إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون، إن للمتقين مفازا. يقول الله سبحانه: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال أيضا: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. قال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى: وهو أحق أن يسمى مباركا لكثرة خيره ومنافعه ووجوه البركة فيه. وقال العلامة الشنقيطي رحمه الله تعالى في قوله تعالى: مبارك، أي كثير البركات والخيرات، لأن فيه خير الدنيا والآخرة. أحبابي الكرام، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake min hadithi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hadith ma'ruf bihadithi Jibril alayhi salam, akituambia: bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, walikuwa wamekaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, akatokelezea bwana mmoja, itala alaina rajulun shadidun bayadhu thiyab shadidun sawadu sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahadun, mtu ambaye kwamba nywele zake ni nyeusi, amevaa nguo ambayo kwamba ni nyeupe sana, lakini haoneshi ya kuwa huyu mtu yuko na athari ya kuwa ni msafiri. Akaingia mpaka akakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhihi, mpaka akakaa kaweka magoti yake pamoja na magoti karibu na magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kumuuliza mtume wetu maswali. Miongoni mwa maswali, kwa sababu riwaya au hadithi ni ndefu, alimwambia: ya Muhammad, akhbirni anil iman, ewe Muhammad, na kuomba unieleze na mimi kuhusiana na imani ni nini. Akamwambia mtume wetu: antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Akayataja mambo sita ambayo kwamba kila Muislamu hakuna shaka anayafahamu mambo haya sita. Lakini katika haya mambo sita mtume wetu alayhi salatu wassalam alitaja al-imanu bil kutub, ni mtu kuamini vitabu ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameviteremsha. Lazima Muislamu aamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha vitabu. Miongoni mwa vitabu hivyo akateremshiwa Daud alayhi salam Zabur, akateremshiwa Musa alayhi salam Taurat, akateremshiwa Isa alayhi salam Injil. Hivi vitabu vilifanywa taharifu na wale watu ambao kwamba walikuwa baada yao, wakawa ni wenye kuharibu vitabu kama hivi. Lakini kitabu cha mwisho aliyoteremshiwa mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ni Kitabu hichi ambacho kwamba ni maarufu kwa Uislamu, Al-Qur'anul Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea ndani ya Qur'ani ni lini au ni mwezi gani aliteremsha kitabu hichi kwa kutuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ambao kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Hii ilitosha tu Muislamu maisha yake yote ayaunganishe yeye moyo wake pamoja na Qur'ani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatusongeza mbele zaidi, akatuambia inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika hii Qur'ani sisi tumeiteremsha katika usiku ambao kwamba uko na baraka ndani yake. Na hakusimama hapo kwa kutuelezea kuwa ni usiku wenye baraka, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha wa usiku wenye baraka aliyoteremsha kitabu chake Al-Qur'anul Karim, akatuambia inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri. Ahbabi alkiram, yatakiwa Muislamu anayeamini uteremkaji wa Qur'ani, na uteremkaji huu tuliotaja ni unuzul ambayo kwamba kuanzia katika lauhil mahfudh ila samai dunia, ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani katika usiku wa Lailatul Qadri. Baada ya hapo ndio ikateremka Qur'ani polepole kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23 kupitia yale matokeo ambayo kwamba yalikuwa yakitokea. Muislamu atakiwa awe na imani kupitia hii Qur'ani, na imani yake ambayo kwamba anatakiwa awe nayo ni kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyatamka yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu, na Jibril alayhi salam akayasikia. Ili jambo amelithibitisha Allah kwenye Qur'ani akituambia, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana. Pindi anapokuja mmoja katika washirikina anahitaji msaada kutoka kwako, basi mchukue umsaidie na umuhifadhi, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka awe ni mwenye kuyasikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya ikituthibitishia ya kuwa Qur'ani ni maneno ya Mola wetu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Imamu Al-Humaidi katika Usulu Sunna anatuambia katika misingi ya sunna ni kuamini anna al-Qur'ana kalam Allah, tuambia wal-Qur'anu kalamullah, na Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami'tu Sufyan yaqul wal-Qur'anu kalam Allah wal-Qur'anu kalamullah wa man qala annahu makhluqun fahuwa mubtadi'un. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote atakayesema Qur'ani ni kiumbe, basi huyu takuwa amezua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hajawahipo kusikika yoyote katika wema waliotangulia wakisema Qur'ani ni kiumbe. Ahbabi alkiram, man arada an yukallima arrahman fa alayhi bilquran. Uthman ibn Affan atuambia yoyote anayetaka kuongea na Allah basi fa alayhi bilqurani, ni juu yake ashikamane na Qur'ani. Hii Qur'ani ndugu zanguni katika imani, barakallahu fikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuipatia sifa tofauti tofauti ndani yake. Miongoni mwa sifa aliyoipatia Allah Subhanahu wa Ta'ala kitabu hichi ni kuwa hichi kitabu ni uongofu. Lau Muislamu atashikamana na Qur'ani, basi Muislamu huyo amepata sababu miongoni mwa sababu za yeye kuongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa siku tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 17 kwa yule anayeswali swala ya faradhi peke yake, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia ambayo kwamba imenyooka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithu qudsi, ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote ni wapotofu isipokuwa yule ambaye kwamba nitamuongoza mimi, basi takeni uongofu kutoka kwangu nitawaongoza. Sote ndugu zangu katika imani tuko katika njia ya upotofu isipokuwa yule atakayeongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ni katika dua yake alikuwa akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, ewe Mola wangu nakuomba mimi uongofu. Huyu ni Sallallahu alaihi wasallam amfundisha mtoto wake au mjukuu wake Hassan, akimwambia katika dua ya sala ya witri, sema Allahumma hdini fi man hadait, ewe Mola niongoze miongoni mwa wale ambao kwamba utawaongoza. Kila Muislamu anahitaji uongofu, ndugu zanguni katika imani, lakini sababu miongoni mwa sababu zitakazopelekea mimi na wewe kupata uongofu ni kushikamana na Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani huongoza katika njia ambayo kwamba ni ya sawa. Lakini haikusimama hapo. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa tena sifa ya Qur'ani kuwa ni bishara kwa waumini. Yule mu'min ambaye kwamba ana tabia ya kusoma Qur'ani mara kwa mara, kuna bishara anapewa ndani ya Qur'ani, bishara zilizokuwa nzuri mno. Allah tuambia, wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Qur'ani inawapa bishara waumini, wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, wale waumini wanaotenda matendo mema ya kuwa wao wako na ujira uliokuwa mkubwa mno. Lakini ndani ya sura hii, Suratul Isra, Allah hakutaja ujira huo ni ujira gani. Ukisoma Suratul Kahf, wengi wetu leo tumesoma Suratul Kahf, Allah ametuambia wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Umepewa bishara leo wewe ya kuwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kufanya matendo mema wako na ujira ambao kwamba ni mzuri. Lakini ukitizama hizo aya haukutajwa ujira ni gani. Ni kana kwamba Allah anakuambia endelea kusoma Qur'ani nikupe bishara ewe mja wangu. Bishara unapewa mwisho wa Suratul Kahf, unaambiwa innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Wale ambao kwamba wameamini na wakatenda matendo mema, wao watapewa janna ya Firdaus ambayo kwamba ndio pepo ya juu. Mtume atuambia idha sa'altumullaha aljanna, pindi mnapomwomba Allah pepo muombeni Firdaus. Sasa unapewa bishara ewe mu'min uliyemwamini Mola wako na ukatenda matendo mema, ya kuwa wewe utakuwa ni mwenye kupata ujira uliokuwa mzuri na ni kupata pepo ya Jannatul Firdaus na utakao humo milele. Ahbabi alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala amesifu kitabu chake hichi Qur'ani ya kuwa ni kitabu ambacho kwamba kiko na baraka ndani yake. Mu'min au Muislamu anahitaji baraka katika biashara yake anayoifanya. Muislamu anahitaji baraka kwa watoto wake ambao kwamba yuko nao, baraka kwa elimu yako, baraka kwa wakati wako, baraka kwa familia yako, baraka kwa mambo yako ambayo kwamba unayaendea. Kwa sababu jambo linapokosa baraka, jambo hilo limefeli hata kama likawa ni lingi. Ikiwa unahitaji baraka, unaambiwa wewe shikamana na Qur'ani. Allah ameisifu Qur'ani kuwa ni kitabu chenye baraka ndani ya Qur'ani kwa aya nne tofauti. Nitachukua aya moja kwa sababu ya wakati. Atuambia kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Hii Qur'ani ni kitabu tumekuteremshia ewe Muhammad chenye baraka ndani yake, ili wawe waumini hao ni wenye kuzingatia aya zake, wasiwe ni watu wa kusoma tu, lakini awe ni mwenye kutia akili yule ambaye kwamba yuko na akili, awe ni mwenye kuwaidhika yule ambaye kwamba yuko na akili. Ndio maana maulama wakatuambia wa huwa ahaqun an yusama mubarakan, hii Qur'ani iko na haki ya kuitwa mubarak, kwamba ina baraka, likathrati khairihi wa manafi'ihi, kwa wingi wa khairi yake na manufaa yake. Imam Shinqiti rahimahullahu ta'ala atuambia kathiru albarakati wal khairat lianna fihi khaira dunya wal akhirah, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna khairi ya dunia na akhira. Wewe Muislamu, lau utakuwa ni mwenye kushikamana na Qur'ani, hautakosa baraka katika dunia yako wala hautakosa khairi katika akhira yako. Lakini leo tumeitupa Qur'ani tukaona kana kwamba kuisoma Qur'ani na kushikamana na Qur'ani ni kupitwa na wakati. Ahbabi alkiram, ilamu barakallahu fikum Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kutuelezea fadhila za kushikamana na kusoma kitabu kama hichi. Atuambia innal ladhina yatluna kitab Allah, wale watu ambao kwamba wako na tabia ya kuyasoma maneno ya Allah ambayo kwamba ni Qur'an, wa aqama salata, na wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakayatoa kwa yale tuliowaruzuku kwa siri na kwa dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabur. Hakuna kingine wanachongojea kwa Mola wao. Wao wanatarajia biashara ambayo kwamba haina hasara, ni biashara yenye manufaa. Yoyote aliyesoma Qur'an na yoyote mwenye tabia ya kusoma Qur'an akawa na uradi kila siku yeye yosoma Qur'ani, atambue yeye yuko na biashara mbele ya Mola wake ambayo kwamba haina hasara ndani yake. Na kwa nini biashara hii iwe na hasara wakati mtume wetu alayhi salatu wassalam, kama rawa al-Imam at-Tirmidhi radiyallahu anhu wa rahimahu min hadith ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hadith ma'ruf, man qara'a harfan fi kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, la aqulu alif lam mim harfun bal alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Hii ni biashara ambayo kwamba Muislamu anaweza kupata hasara kweli, wakati anayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu yuko na jema, na jema moja ni sawa sawa na mema 10, analipwa mara 10. Lakini Mtume anatubainishia wewe Muislamu usibabaike, anakuelezea kabisa namna ya ujira unavyolipwa, akwambia la aqulu alif lam mim harfun, mimi sisemi ya kuwa alif lam mim ni harfu, bal alif harfun. Hii neno alif ni herufi, wa lamu harfun wa mimu harfun. Swali atakiwa ajiulize Muislamu, sikuijua hii hadithi. Swali ni kwamba wewe leo umesoma herufi ngapi? Swali watakiwa uwe nalo wewe Muislamu, leo imemalizika au jana imemalizika, wiki imemalizika, mwezi umemalizika, umesoma Qur'ani kiasi gani? Lakini Muislamu yuko na time ya kukaa kusoma gazeti, yuko na time ya kuangalia habari, yuko na time ya kuangalia mipira, yuko na time ya kufanya mambo ambayo kwamba hayana maana yoyote, lakini wallahi hajatenga time ya kuyasoma maneno ya Mola wake. Allah atuambia liyuwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli, wale wanaoyasoma maneno ya Allah kesho siku ya kiyama watapewa ujira wao na Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia fadhila zake. Innahu ghafurun shakur. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha innahu kana ghaffara. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Wa ikhwani ahbabi alkiram, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia vile vile amekuwa ni mwenye kutuelezea fadhila na faida ya Muislamu kuwa ni mwenye kujumuika katika kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amepokea Imamu Muslim hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, atuambia alayhi salatu wassalam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man indahum. Allahu akbar. Wewe Muislamu uko hapa, na ikiwa hauko hapa wewe ni Muislamu wa aina gani? Unaishi vipi katika Uislamu? Fadhila kama hizi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayotoka katika kinywa cha yule alladhi la yantiqu anil hawa, wewe hauko. Una miaka 50 haujawahi kujumuika mambo kama haya. Atuambia wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, na wala hawatojumuika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allahi, wanayasoma maneno ya Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wanakuwa ni wenye kufundishana baina yao, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa wale watu Allah anawateremshia.
Utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na awanateremshia rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hafatuhumul malaika, na malaika wanakuwa ni wenye kuwafinika. Lakini haikutosha hapo, yani ni kana kwamba mtume anakuambia wewe vipi Muislamu unapitwa. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba wewe jalla jalaluhu al-Khaliq anawataja wale ambao kwamba wako katika vikao hivyo. Wewe una wiki siku 7, ushawahi kujumuika kwa kikao chochote? Una masaa 24. Je, kuna kikao chochote uliojishughulisha ya kuwa na mimi nataka niwe katika kikao cha kutajwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ambayo kwamba tunakuwa ni wenye kufundishwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ahbabi alkiram, i'lamu barakallahu fikum anna alqur'ana hujjatun laka au alayk. Hii Qur'ani ndugu zanguni katika imani, kama alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal Qur'anu hujjatun laka au alayk, hii Qur'ani ni hoja kwako au ni hoja dhidi yako. Mambo ni mawili ndugu yangu katika imani, hakuna la tatu. Ni ima twende mbele za Mola wetu kesho siku ya Kiyama, Qur'ani iwe ni yenye kutushtaki, au tuende mbele ya Mola wetu Qur'ani iwe ni yenye kututetea. Ahbabi alkiram, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume alisema au atasema siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika watu wangu wamekuwa ni wenye kuigura Qur'ani. Tizameni leo Waislamu tulivyoigura Qur'ani. Ni Waislamu wangapi wanamaliza umri wao miaka 40, miaka 50, wallahi hawajui kusoma Qur'ani. Lau utampatia masafu Muislamu isome japo kwa kuangalia Qur'ani, wallahi Muislamu hajui, lakini anaweza akakusomea magazeti matatu manne kwa siku. Wewe ni Muislamu wa vipi? Je, umejitoa kiasi gani kwa hii dini yako wewe Muislamu? Hivi uko tayari uende kwa Mola wako haujui kusoma Qur'ani? Mpaka lini utakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba mimi sijui? Naam, hakuna ambaye kwamba amezaliwa anajua. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah ametutoa katika matumbo ya wazazi wetu hatujui lolote, lakini uko na umri, kuna mambo ambayo kwamba hayana faida na wewe unayajua, bali wewe kukikaa katika baraza ni mwongeleaji mzuri wa masala kama hayo, lakini akizungumzwa masala ya dini wewe hauwezi hata kusoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hongera ni kwa wale ambao kwamba wameifanya Qur'ani kuwa ni sehemu katika maisha yao, wamejiwekea uradi wa kuyasoma maneno ya Mola wao, tunasema ni hongera kwenu. Na wale ambao kwamba tumekwenda kuyatupa maneno ya Mola wetu, hatuna time nayo, tunasema hasara ni kwetu. Ndugu zanguni katika imani, tizameni siku ya Kiyama, wale watu ambao kwamba waliyafanya madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala atakapowahukumu kuingia motoni, Qur'ani ndiyo itakayosimama kumtetea mwanadamu kama huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'ani, fa innahu yati yawm alqiyamati shafi'an li ashabi, hakika hii Qur'ani siku ya Kiyama itakuwa ni mtetezi kwa yule mtu aliyeshikamana nayo. Ahbabi alkiram, hongera kwako ewe ulioifanya Qur'ani ni sehemu katika maisha yako, kwa sababu siku ya Kiyama yuqalu li sahibi alquran, ataambiwa yule mtu aliyeshikamana na Qur'ani, iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya. Siku ya Kiyama watu wamesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale wasomaji wa Qur'ani walioweka sehemu katika maisha yao wanayasoma maneno ya Mola wao, wanaambiwa soma leo, ingia peponi hali ya kuwa unasoma Qur'ani, tena upande daraja na usisome haraka haraka, soma polepole kama vile ulivyokuwa ukisoma duniani. Hakika manzila yako ya mwisho ya hiyo pepo ni ile aya ya mwisho ambayo kwamba utaisoma. Wewe haujui Qur'ani, utayasoma maneno yapi? Ndugu zanguni katika imani, Kwa wale wazazi walioitoa nafasi yao kuwasomesha watoto wao Qur'ani, wako na fadhila kubwa sana. Leo wanaweza kuonekana ni wazazi waliopitwa na wakati, leo wanaweza kuonekana ni wazazi waliokorogeka, lakini Imamu al-Hakim, hadithi amesahihisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, atuambia alayhi salatu wassalam, man qaraa al-Quran wa ta'allamahu wa amila bima fihi, yoyote yule ambaye kwamba ataisoma Qur'ani na akafanyia kazi kwa yale ambayo kwamba yaliyomo ndani ya Qur'ani, ulbisa walidahu tajan, siku ya Kiyama atapewa nafasi ya kuwavesha wazazi wake taji. Dhauuhu mithlu dhawi shamsi wa fi riwaya ahsanu min dhawi shamsi. Hilo taji anaveshwa ni baba na mama, wako mbele ya wanadamu wote. Mtoto wako ni miongoni mwa watoto waliosimama wamegraduate mbele ya Mola wao. Wewe mzazi, mtoto wako hajui kusoma Qur'an. Mtoto huyo anaingia ndani ya nyumba yako, anatoka. Mtoto huyo analala na anakula ndani ya nyumba yako, hajui kusoma Qur'an. We uko tu mzazi kama wewe. Siku ya Kiyama basi kuna wenzako watapewa fursa watoto wao wawaveshe mataji ambayo kwamba yanang'ara yale mataji kama vile mwanga wa jua, tena bora zaidi kuliko hata mwanga huo. Basi si hapo peke yake, ni kwamba watawavesha nguo ambazo kwamba ni nguo zilizokuwa bora zaidi, nguo zenye kupendeza. Siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, si mbele ya raisi twayazungumza maneno haya, yanafanywa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wale wazazi washangaa, wauliza hayo yote yametoka wapi? Anaambiwa na Mola wao, biakhdhi walidika alquran, kwa kile kitendo, biakhdhi waladika alquran, kwa kile kitendo cha kuwachukua watoto wako ukawa ni mwenye kuwasomesha Qur'ani. Hili ni jambo ambalo kwamba litakupelekea wewe kuveshwa taji siku ya Kiyama la mfalme na kuveshwa manguo ambayo kwamba ni manguo yaliyokuwa bora mbele ya wazazi wengine wote. Mpaka leo haujakuwa tayari wewe mzazi, mtoto wako yuko ndani ya nyumba yako, ana miaka 5, ana miaka 7, ana miaka 10, hata 15 hajahifadhi Qur'ani. Wewe uko na watoto takriban 4, haujamtoa hata mtoto mmoja kwa ajili ya Mola wako. Tutambueni ahbabi alkiram, idha mata alinsanu inqata amaluhu illa min thalath, illa min sadaqatin jariya au ilmi au amalin au waladin salihin yad'u lah au ilmin yuntafa'u bih. Uko na lipi? Sadaka yenye kuendelea au mtoto ambaye kwamba ni mwema. Hawezi kuwa ni mtoto mwema ikiwa hayajui mema ya kumfanyia mzazi wake kwa kuisoma dini yake au elimu ambayo kwamba iko na manufaa. Ndugu zangu katika imani, twakusanya mali nyingi kuwekea watoto wetu ili wasiteseke baada ya kufa kwetu, lakini tushajiuliza tumeweka hazina gani kwa watoto wetu baada ya kufa kwetu kwa Mola wetu? Hili ni swali tunatakiwa tujiulize. Urithi tushawekea watoto wetu. Je, hawa watoto tumeweka hazina gani ambazo kwamba lau tukifa zitatufaa baada ya kufa kwetu hazina hiyo? Kwa sababu kaburini hawezi kukutangulizia mali ambayo kwamba uko nayo, gari au majumba, lakini anaweza kutanguliza elimu na ule wema ambao kwamba uko nao. Ndugu zangu katika imani, imamu wetu wa msikiti huu wote tunamjua, Allah muhifadhi kwa ubora wake wa usomaji wa Qur'an. Akona madrasa, anasomesha madrasa tahfidhul Qur'an na taalim ndani yake. Wewe mtoto wako anaishi hususan mtaa huu, hajui kusoma Qur'an, kwa nini haumuingizi naye akaisoma Qur'ani kama hii? Wewe mzazi ukalipata lenye kufaa baada ya kufa kwako. Wewe mzazi ukapata jambo ambalo kwamba litakusaidia baada ya kufa kwako. Hatusemi ya kwamba watu wasiwasomeshe watoto wao dunia, lakini tunasema ya kuwa umekipatia au umepatia nafasi gani dini yako. Narudia, mtoto wako unamjua, yuko ndani ya nyumba yako. Wewe mzazi usifanye hujui, anaingia na kutoka, analala na kuamka. Huyo mtoto wa miaka 7, miaka 10, Kuna wenzake tunaweza wapisha wakawaswalisha wenzao. Je, yeye mtoto wako anaweza kuisoma Qur'ani? Ikiwa hawezi, ustadhi yuko mwenye kusomesha. Ni wewe utoe nafsi yako, utoe wakati wako, utoe mali yako kwa sababu ya mtoto wako ili akufai baada ya kufa kwako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam.